Kabla ya kuanza kusikiliza ushahidi wa mtoto mwenye umri wa miaka 7, mahakama ilijiridhisha kama mtoto huyo ana uwezo wa kujieleza na kusema ukweli, na ilijiridhisha kwamba mtoto huyo ana uwezo wa kujieleza.
Ndipo mwendesha mashtaka wa serikali Rehema Sakafu alimuuliza shahidi kilichotokea wakati akiishi na baba yake, na shahidi akaieleza mahakama kuwa Januari 15 mwaka 2023 alipigwa na baba yake ambaye ni Benedicto Albert maeneo ya mgongoni na kichwani wakati akimfundisha somo la hisabati. Na baadaye alienda shuleni Herbert Gapa ambapo alipokuwa darasani alilala. Ndipo mwalimu wake aliyemtaja kwa jina la Beatrice alimuuliza sababu za kulala darasani, akamjibu kuwa anaumwa mgongoni. Ndipo mwalimu alipompeleka ofisini na kumkagua na kumkuta akiwa na majeraha mgongoni. Baadaye walimu walimpigia simu baba yake ili kufika shuleni, ambaye alisema kuwa ana kazi. Ndipo alipoamua kumuita mama yake wa kambo ambaye alifika shuleni hapo, na alipoulizwa mtoto kafanya nini, alijibu kuwa alipigwa na baba yake. Na baadaye walimchukua kumpeleka kituo cha polisi Bariadi na baadaye hospitali kwa ajili ya matibabu. Mtoto alimaliza kutoa ushahidi wake kwa kumtambua baba yake mzazi. Baadaye hakimu mfawidhi wa wilaya Bariadi Caroline Kiliwa alimuuliza shahidi namba 1 hivi sasa anajisikiaje, naye alijibu kuwa anajisikia vizuri. Akamuuliza tena anadhani nini afanyiwe baba yake kwa kitendo alichomfanyia, akajibu wamwachie. Swali la tatu lilikuwa je, hivi sasa anaishi na nani? Akamjibu kuwa anaishi na bibi yake, na akaulizwa kama yuko tayari kuishi na baba yake, akajibu ndiyo. Shahidi namba 2 ni aliyekuwa mkuu wa kituo cha polisi Bariadi SSP Peter Ntinginya ambaye ameieleza mahakama kuwa tarehe 19 Januari mwaka 2023 aliletwa mtoto mdogo akiwa na mwalimu wake toka shule ya msingi Igapa akidaiwa kwamba amepigwa, na baada ya kumwangalia aliona makovu kichwani na mgongoni. Baada ya kumhoji mtoto alimjibu kuwa baba yake ndiye aliyempiga, na aliwasilisha taarifa dawati la jinsia kwa ajili ya kumhoji mtoto na kumpeleka hospitali. Na baadaye jalada la shambulio lilifunguliwa kwa ajili ya kuendelea na upelelezi. Kisha shahidi namba 2 akaieleza mahakama kuwa askari anayetuhumiwa aliletwa kituoni na alihojiwa na kuwekwa mahabusu, na akamaliza kutoa ushahidi wake kwa kumtambua mshtakiwa mahakamani hapo.
Tukio la askari kumjeruhi mtoto wake lilitokea Januari 15 mwaka 2023 na kesi ililetwa mahakamani hapa kwa mara ya kwanza Februari 16 mwaka 2023. Baada ya mashahidi kutoonekana mahakamani, kesi hiyo ilifutwa tarehe 22 mwezi Mei mwaka 2023 na baadaye mahakama ikafungua upya kesi hiyo tarehe 4 mwezi Septemba mwaka 2023. Baada ya kumsikiliza shahidi namba 2, hakimu ameiahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 12 mwaka 2023. Kutoka katika mahakama ya wilaya Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.